Baada ya Diamond kujifanya ako na mapenzi na Zuchu na kupiga mapicha akiwa amewekeana miguu na kubebana migongoni, Watanzania hawakuelewa. Penzi lao limekuwa sio, halina mvuto. Penzi lao limekuwa halina mvuto, halina kiki, halina utamu wote. Diamond ameamua kwenda South Africa na kumpigia magoti Zari ili warudiane na kuambia baadhi ya watu wake wamuombe msamaha kwa Zari arudi. Lakini ninavyomjua Zari, ninavyomfahamu Zari, kurudi kwa Diamond hatoweza. Hatoweza. Zari pia hayuko tayari kurudi kwa mtu ambaye ameshaporomoka kimziki. Hawezi. Mama Mia, hii ndio habari nakupa. Waambie watu wa Scotland kwamba Diamond ameenda kupiga magoti, harudi kwa ili kusudi Zari aweze kurudi kwake. Lakini Zari hawezi rudi. Penzi ni la Harmonize. Penzi ni Harmonize na Kajala ndio lenye mvuto. Kajala msichana mrembo, Kajala meneja wa Konde Gang, meneja anayefanya vizuri kwa sasa, meneja anayewazidi mameneja wa malizieni basi, meneja anayefanya vizuri kuzidi mameneja wa Diamond. Wamejifanya kama waenda kwenye birthday, kumbe ameenda kupiga magoti ili Zari aweze kurudi. Zari ana nyota yake. Zari ni mtoto mrembo mwenye nyota. Utazunguka bado utaenda kupiga magoti kwa Zari. Zari hataweza kurudi. Umemchezea mtoto wa watu, umemharibia nyota yake, umeshamvuruga vuruga, Umemfanyia mavurugi na Zuchu nilikwambia, Zuchu nilikwambia hakuna penzi hapo. Hapo unachezewa tu. Sasa wewe pia ameshakushtukia kwamba huna nyota kumpandisha mtu na huwezi kumpandisha mtu. Kaenda kwa Zari sasa. Mama Mia, nifikishie salamu zangu Scotland. Waambie kwamba South Africa kuna birthday ya mtoto wa Diamond. Birthday hii kidogo watu wameiona na wameweza kuipost na kuizungumzia kwa kiasi fulani kuliko penzi la Diamond na Zuchu. Diamond alipokuwa amewekeana miguu na Zuchu huko alipokuwa sijui Ufaransa sijui wapi, wanajua wenyewe. Ilikuwa shtua watu, watu waliposti tu kuonyesha kwamba huyu kamwekea mguu mwenzake, lakini hakuna kilichowashtua watu, wakajua hizi ni tantalila za siku zote. Penzi linalotikisa sasa hivi ni la Harmonize na Kajala. Tuwaachie nafasi jamani, sasa hivi ni wakati wa Harmonize katika upande wa mziki, na kila anachokifanya Harmonize kwake kinaenda. Hamna sasa hivi kitu kwa Diamond. Na hiyo birthday pia imekiki kiasi fulani, kwa kiasi kidogo imekiki kidogo, kwa sababu mtoto kachukua nyota ya mama yake. Tunajua Zari alivyo. Okay, Zari la mental hilo. Harmonize. Mama Mia, fikisha salamu hizi Scotland. Na wazipate na wazirudishe Tanzania kwamba mziki ni wa Harmonize. Mziki ni wa Harmonize. Sasa hivi ni Harmonize. Tanzania tupo na Harmonize. Harmonize anapendwa kila mahali, East Africa, Ulaya, kila mahali akubalika Harmonize. Kwa hiyo mzee wa Tension, mzee wa Kiki, Kwishne. Oh. Yaani birthday ya mtoto mdogo imekiki kuliko penzi la Zuchu na Diamond. Birthday. Yaani Zuchu umefikia hatua mtoto mdogo anakuzidi. Yaani akifanya jambo la kiki linafika mbali kiasi fulani kidogo kuliko wewe. Na hiyo show yako ya Ulaya unayowaambia watu wakinunua tiketi watatuma pesa Afrika bure. Haya, watatuma hela, watatuma pesa bure. Haya mama, watatuma pesa bure. Naomba tutathmini maneno ambayo siku zote nasema kwamba Harmonize kwa sasa ndio msanii mkubwa, Harmonize ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Harmonize ndio msanii ambaye anakubalika Tanzania na nje ya Tanzania, East Kenya, Uganda, Burundi, kila mahali anakubalika Harmonize. Kwa nini nasema hivyo?
Tizama show yake Harmonize ya Kigoma, alivyoenda Kigoma. Harmonize alipokelewa mapokezi makubwa sana, mapokezi yenye heshima, mapokezi ambayo wana Kigoma walionyesha kama wana mwamko mzuri sana kwa muziki wa Harmonize. Harmonize show yake Kigoma ilikuwa na kiingilio, lakini watu waliitikia vizuri na watu walijaa, akiwa kama msanii peke yake aliyekwenda. Ni msanii peke yake alikwenda, hakwenda msanii mwingine zaidi ya yeye peke yake, lakini alipokelewa mapokezi makubwa na show yake ilikuwa na kiingilio na watu walijaa. Lakini tizama ndugu yetu Harmonize, ndugu yetu Diamond. Diamond alipokwenda Kigoma alijaza wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, waimbaji, wanakwaya, akawajaza kwenye treni, akaenda nao Kigoma. Hadi Mapunga pia aliyaweka kwenye treni, akaenda nao Kigoma. Lakini alipofika Kigoma, show yake haikuwa na kiingilio. Show yake haikuwa na kiingilio, lakini watu hawakuitikia vizuri, watu hawakuikubali, yani hawakuitikia, hawakuwa na mwamko na show hiyo. Kwa hiyo Harmonize ndio kiboko yao. Harmonize ni kiboko yake. Ukitaka kuamini haya, muulize Mama Mia mjini Scotland. Mama Mia, fikisha salamu hizi kwamba Harmonize ndio kila kitu. Harmonize ndio mwanamuziki bora. Ukishafikisha salamu hizi kwa rafiki zako Scotland, wazirudishe Tanzania kwamba Harmonize ndio kila kitu. Zuchu, leo umenifurahisha, umefanya show nzuri sana. Umefanya show nzuri sana. Na kitu ambacho nimekupongeza ni kwamba umefanya show nzuri, hukuwa katika stress na mawazo ya Zai kuombwa msamaha, kurudi kwa Diamond. Hukuwa na stress hizo, umefanya show nzuri, watu wameburudika, wamefurahi. Na pia na imani kwamba Simba Day ni Simba Day. Simba Day, Simba Day tu. Hata kama wewe si mtaalamu wa show, lakini utafanya show nzuri mbele ya Simba Day. Kitu kingine nimefurahi jinsi ulivyoshushwa na kamba. Umeshushwa na kamba. Kuna tofauti kati ya kushushwa na kamba na kushuka na kamba. Kuna tofauti mbili kubwa sana, tena tofauti zake ni kubwa sana. Kushuka na kamba na kushushwa na kamba. Harmonize alishuka na kamba. Alishuka na kamba kama vile jeshi. Wewe umeshushwa na kamba kama vile mtu anayeokolewa kutoka katika yani mateka ya wanajeshi, yani watu waliotekwa na jeshi, sasa anaokolewa. Yani umeshushwa na kamba kama mtu anayeokolewa. Lakini Harmonize alishuka na kamba kama jeshi. Umefanya nzuri Zuchu, big up sana. Baada ya Diamond kujifanya ako na mapenzi na Zuchu na kupiga mapicha akiwa amewekeana miguu na kubebana migongoni, Watanzania hawakuelewa. Penzi lao limekuwa sio, halina mvuto. Penzi lao limekuwa halina mvuto, halina kiki, halina utamu wowote. Diamond ameamua kwenda South Africa na kumpigia magoti Zari ili warudiane na kuambia baadhi ya watu wake wamuombe msamaha kwa Zari arudi. Lakini ninavyomjua Zari, ninavyomfahamu Zari, kurudi kwa Diamond hatoweza.